Bila taarifa, zinaondoka bila kuaga. Unaishi katika mazingira hayo. Sasa ukishaharibu mfumo huu, kuna vitu vingine vinavyokwenda kuharibu zaidi, ni yale manii ya jini. Jini anapomwingilia mwanamke usingizini, anamwagia yale maji yake. Majini huwa wanazaa na wanadamu, inabidi tuelewane. Kuna mambo mawili katika manii ya kiumbe yeyote aliyepewa uwezo wa kuzaa, iwe mnyama, iwe ndege, iwe mdudu, iwe mwanadamu, iwe jini. Katika manii kuna vitu viwili. Kuna kitu kinachoitwa nutfatan amshaj ambacho Allah anakielezea ndani ya Qur'an. Nutfatan amshaj sio vile vimajimaji vinavyotoka kwa mwanamume, tuelewane. Hii ni dini, nataka kuzungumza kila kitu. Zile mbegu za uzazi ni tofauti na yale maji halisi, yale manii yanayomtoka mwanamume. Mwanamume huwa anatanguliza mbegu za uzazi kabla ya manii kutoka, kiasi kwamba mwanamume anaweza akapuliza mbegu kuanzia 70 kwenda juu. Zikishaingia kwenye mitulinga ya mwanamke, zile mbegu zinazunguruka mara saba, zinazunguruka mara saba. Baadaye sasa yale maji sasa yale manii ndio yanakuja kutoka, mwanamume anahisi kuwa amefanya mapenzi, ameridhika. Sasa majini pia kwao pia yapo yale, kuna mbegu halisi kwa ajili ya watoto na kuna yale maji maji ambayo hayana kazi. Maji ya mwanamume yana kazi mbili kwa mwanamke, yakishaingia kwenye mitulinga ya mwanamke, kwanza yanakwenda kulainisha mifereji ya hedhi ya mwanamke, pili yanamsaidia vitamin ili huyu mwanamke uke wake usije ukasinyaa. Uke wa mwanamke ukishasinyaa unakosa hisia, unakuwa umekauka. Ukishakauka uke wa mwanamke anakuwa hawezi akafanya mapenzi kwa utulivu, lazima ahisi maumivu. Sasa wao wanatengeneza mazingira yale maji, kwa sababu tunavyoangalia sisi kutokana na mazingira ya matatizo haya, mwanadamu anapomwingilia mkewe akamwingilia ipasavyo, baada ya zile mbegu za uzazi, yale maji yakishafuata, kwanza yanatakiwa yakae kwenye beseni ya mwanamke katika sehemu zake za siri kabla hayajashuka chini. Yatatoka ima huyu mwanamke asimame wima, afanye hatua kwa kupiga miguu chini, yani kutembea kiasi kwamba anapiga mguu chini, sio kutembea kwa kunyata. Nadhani mmeshanielewa, kuna kutembea kwa kunyata na kutembea kwa kushindilia miguu chini. Sasa unapojikuta wewe upo na mumeo amekuingilia, baada ya yeye kumaliza haja yake, anavyotoka ndani yako na yale maji yanatoka moja kwa moja, tayari una matatizo. Sasa ikishafikia katika hatua hiyo, wale maji jini akisha kuingilia, anaweza akamwaga zile mbegu za uzazi, ukatungishwa mimba, kisha yale maji yake yakaenda kuziba kwenye mifereji ya hedhi kwa mara nyingine. Mwanadamu anakuwa anaishi, unakuta mwanamke anaishi mwezi mzima haoni hedhi, mwezi umepitiliza haoni hedhi, si mjamzito. Sasa yale maji yakishaziba yanaanza kuvuja kwenye sehemu za siri za mwanamke. Ndio unakuta mwanamke anakuwa anatokwa na maji machafu sehemu za siri kiasi ambacho haelewi anatokana na nini. Anakula vizuri, anaoga, anajisafisha vizuri, lakini bado yale maji machafu yanaendelea kumtoka. Yale maji ni uchafu unaosababishwa na shaitani ambaye tayari ushawekewa wewe. Na ukishawekewa kiumbe huyu, yani wanaharibu mfumo wako kabisa wa kizazi. Unashika mimba ya jini. Ndio unakuta mwanamke akilala usingizini anaota ananyonyesha mtoto. Unamkuta mtu mwingine akikaa anaota ni mjamzito ana mimba. Mwingine anaota yuko kliniki anajifungua, lakini si mjamzito. Ukijikuta kwenye mazingira haya, si kwamba wewe si mzazi, unaweza ukazaa. Kwanza ushazaa na majini. Wale watoto ambao wangetangulia kuja duniani wameshaanza kutangulia kwenda ujinini, kwa sababu majini wanazaa na wanadamu. Unakuta mwanamke anaanza kuzaa na jini kabla hajazaa na mwanadamu. Inawezekana ukawa binti hujaolewa, inawezekana ukawa umeshaolewa, kwa sababu majini pia kuna majini wanaoharibu bikira za wanawake. Binti hajawahi kuguswa na mwanamume, hamjui mwanamume, lakini katika hali ya yule sheitani kujikuta katika mazingira yale, kwa sababu hedhi nini, bikira ya mwanamke inatoka kwa njia tatu. Inatoka kutokana na joto kali, inatoka kutokana na kuingiliwa na sheitani, inatoka kwa kuingiliwa na mwanadamu.
Au yeye mwenyewe kujifanyia kitu chochote kile ambacho anaweza akakiingiza mpaka ikafika katika hatua ya kwenda kuharibu bikira yake. Sasa huyu shaitani akishaanza zoezi hili, unajikuta katika mazingira ya dhiki mno. Kushika mimba kwako ni mtihani sana, huwezi ukashika mimba kwa sababu tayari umeshatengenezewa uchawi fulani ambao umekwenda kuziba sehemu ya wewe kushika mimba, ambapo kiasi kwamba mume wako yeye akikuingilia anakuwa, kwa sababu mbegu za uzazi zinahitaji kasi, na inawezekana huyu anayekuingilia anayo kasi ya kutosha, lakini wameshaziba mitulinga yako ya kizazi na ukawa huna uwezo wa kushika tena mimba, ima ukashika mimba ikawa inatoka toka sana, ukishika mimba inaporomoka, ukishika mimba inaporomoka, ukishika inaporomoka, unajikuta katika mazingira hayo. Sasa ndugu zanguni katika imani, mwanadamu anapojikuta katika mazingira haya, wa kike anapata dhiki. Sasa yale maji yakishaanza kutoka, kwanza yanakwenda kuharibu vitu viwili. Yanaondoa ladha ya uhalisia wa mwanamke na yanampotezea mwanamke hisia. Inawezekana wewe mwanamke ukajihisi upo sawa, lakini mwenza wako akikuingilia anaona haupo sawa. Ndio unasikia watu wanagombana nyumbani, huyu mwanamke hata hajui mapenzi. Si kwamba hamna mwanamke asiyejua mapenzi, kwa sababu utamu ni ule ule mmoja, haujabadilika. Inategemea tu na mbinu ya kufanya kazi. Sasa ikishafika mwanamke na mwanamume anasema mke wangu hawezi, hajui. Si kwamba hajui, bali sehemu zake za siri zimeshaharibishwa, zimeshatolewa ule uhalisi, ile ladha halisi, na kumwekea mazingira ambayo wewe mwanaume ukiingia pale unakuwa hupati ladha halisi na unakuwa huridhiki. Mwanadamu anajikuta katika hali hiyo. Sasa pia inakupotezea ladha ya kufanya mapenzi. Unakuwa huhisi, huna hisia, lakini sometimes unahisi, sometimes huhisi, sometimes unahisi, lakini unahisi na maumivu pia. Hii inasababishwa na viumbe hawa mashetani. Sasa kama wewe upo kwenye ndoa, wakiona ndoa yako inashamiri sana, inawezekana mchawi wako amedhamiria kuvunja ndoa yako wewe na mume wako mtengane. Inawezekana hasidi wako amedhamiria kukuharibia mambo yako. So Allah anasema yufarriquna baina almar'i wa zawjihi, wanapenda sana kufarikisha baina ya mume na mke. Wanaangalia mume, wanakwenda kumvunja nguvu za kiume. Kama ikiwa tatizo ambalo alokufanyia wewe si la kuharibu sehemu zako, wanamsababishia mumeo upungufu wa nguvu za kiume. Mumeo anatumia dawa, akienda huko anaambiwa sawa, tumia hizi anaweza kusaidia, lakini hazimsaidii. Yaani akiingia kama jogoo kisha maliza. Hii ni tatizo kubwa sana. Hii ndoa lazima itakuwa na migogoro. Sasa unakuta wakishatengeneza mazingira yale, mwanaume anaweza kawa wakati mwingine anamuingilia mkewe, yupo ndani ya sehemu ile, lakini anakuwa hana uwezo wa kuendelea. Ndio jana nikasema kuna madereva wanawasha gari hawafikishi gari stendi. Akiosha gari kabla kufika stendi lazima abiria wanataka kufika, abiria anataka kufika sehemu husika. Sasa dereva hawezi kuendesha gari tena, ndio kesha maliza mafuta yote, inakuwa ni mtihani. Na wako mashaitani maalum ambao kazi yao wao kutokana na njia ambazo zinatumika, sababu hao mashaitani, inawezekana shaitani akakunasa mwenyewe tu kwa kukosa kwako ulinzi au akatumwa na mtu. Na ziko ishara nyingi sana ambazo zinajitokeza kwa watu ambao wameshanasiliwa na viumbe hao. Inawezekana mnajikuta katika mazingira yale, jitahidi sana kutafuta njia, sababu hawa wanaharibu sana. Wako wengi sana mitaani ambao waliolewa kwa shangwe na furaha, lakini ndoa zao hazikuzidi mwezi. Kuna wengine ndoa zao bado zipo, lakini ni kama ndoa za juu, yani kama ule mchezo wanaochezaga John Cena, ngumu, mume na mke hawaelewani, kidogo wameshakosana, kidogo wameshavurugana, ndoa zinaishi kwa dhiki, watu wanaishi kwa karaha. Lakini ndugu zangu katika imani, yote haya yanasababishwa na mashaitani, wachawi na hawa waganga wanashirikiana. Sasa wewe utakwenda kutafuta tiba katika kitu ambacho unatakiwa muelewe ni kuwa katika Uislamu hakuna kitu kinaitwa maradhi sugu.
Maradhi sugu katika Uislamu, imani hiyo ni potofu. Ukisema wewe una maradhi sugu, yani yasiyotibika, hii si imani halisi ya Kiislamu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kila ugonjwa una tiba zake, isipokuwa kifo na nini? Na uzee. Huwa alladhi khalaqa ad-daa khalaqa ad-dawa, yule aliyeumba maradhi kaumba dawa zake. Lakini kuna vitu hapa ambavyo mvielewi. Mwanadamu anapofanyiwa uchawi lazima awekewe kielelezo. Tunakwenda ufahamu kielelezo ni nini. Unaweza ukaanza kuhisi maumivu, unakwenda kwa mganga, tayari umeshawekewa mlinzi. Huyu mlinzi kazi yake ni kupeleka ripoti na mengine alioambiwa afanye. Unapojipanga wewe sasa, bwana, mtaa wa pili pale kuna mganga katoka Tanga. Yule mganga ni kiboko, anafanya kazi, si kiboko, bali yule mganga ana connection nyingi za majini na mashaitani. Hajui kutibu hata mbu, hajui, bali ana connection za majini na mashaitani. Sasa unapojiandaa wewe uende kwa yule mganga, huyu mlinzi huyu anapeleka taarifa kwa mchawi wako. Bibi, sijui nyanya mnaita huko, inawezekana aliyekoroga ni nyanya. Nyanya, huyu mtu wako anajiandaa kwenda kwa mganga Ndere, ni huyo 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 mchawi wako anapiga miale ya kishirikina. Anaangalia mganga yuko sekta, yuko sehemu gani? Aha, anaishi mtaa wa tatu. Anakwenda kishirikina shirikina, wanawasiliana kishirikina shirikina. Sasa akifika pale, anambia oya, kuna mama mmoja anakuja hapa, ni mweupe mweupe kidogo, amenona nona hivi, amevaa baibui nyeusi na nikabu, ameshika pochi mkononi mwake nyeusi, amevaa viatu vya pinki. Huyo mdada atakuja hapa, ana matatizo. Sasa hilo jambo limenifanya mimi, akija hapa mwambie aliyemfanyia hivi ni wifi yake, kwa sababu yeye na wifi yake wanagombana kila siku. Wewe unakwenda pale una habari, taarifa zao zishakwenda. Unafika kwa yule mganga pafu, unaingia mlangoni tu, karibu Fatuma. Jiulize, huyu mganga hajawahi kuniona, ametoka Tanga, kajuaje mimi naitwa Fatuma? Keshaambiwa. Sasa nakwambia Fatuma, ulitaka kufa, umewahi, lakini uwe makini sana na yule wifi yako. Moja kwa moja unasemaje? Kweli wifi yangu tunagombana, kumbe ndo ananiroga mimi. Lakini wanadamu, fadhila fadhili mbuzi utamga mchuzi, mwanadamu atakuudhi. Huyu shemeji yangu huyu ni wa wifi yangu ni wa kunifanyia hivi, sio hata wifi yako yule. Mnagombana kwa tabia zenu tu, lakini hausiki. Inawezekana hausiki kwa kuwa wameshajua kinachoendelea, wanakutengenezea mazingira ya fitna ili kukugombanisha na watu wanaokuzunguka. Sasa jiulize swali, ukienda kwa mganga, baada ya mazungumzo akwambia weka hela kwenye ungo, anachukua tu kifurushi pale anakupa, chukua hii dawa kachemshe unywe. Jiulize swali, kwani hizi dawa zilikuwa zimeandaliwa kwa ajili yangu? Alikuwa shajua mimi nitakuja hapa tayari. Ndio ule udanganyifu uliopo baina ya waganga, wachawi na mashetani. Kinachokuja maradhi sugu sasa ni pale wewe unapohisi maumivu, utakwenda hospitalini, unaumwa kweli, unapimwa, unaambiwa huna tatizo. Wanakwambia vipimo havionyeshi tatizo. Inawezekana ukaenda ukapimwa ukaambiwa wewe unaumwa alsa. Kiuhalisia wewe huumwi alsa, ila vipimo vinaonyesha wewe unaumwa alsa. Wanakutengenezea zile dawa, wanakupa dozi ya alsa, nenda katumie, lakini hazikusaidii. Unamaliza dozi ya kwanza bado, ya pili wapi, ya tatu wapi, bado uko hivyo hivyo. Sasa inafika hatua sasa, kumbe wewe unatumia dawa za alsa, lakini tatizo linalokusumbua tumboni kwako si alsa. Inakuwa tu ile alsa kwenye vipimo wameweka kielelezo ili usigundue kinachokusumbua, wanakuwekea alsa ili kupenda kukupotosha zaidi. Ndio unakuta wanadamu wanajikuta katika mazingira haya, na leo wengi wanataabika. Ikiwa umeshanasika na jambo hili, mara moja inabidi uwahi kufanyiwa shughuli, na ziko dawa maalum ambazo zinarekebisha sana hisia za wanawake na kurekebisha nini system nzima ya kiuno cha mwanamke na kuwaondoa wale mashaitani kwa vyovyote vile, mtu anaishi katika hali nzuri. Na ziko dawa katika wale wanaume ambao tayari ndio wameshaathirika na hili, wapo kwenye ndoa ili mradi tu ndoa yake isiharibike, lakini hawezi chochote. Unamkuta mwanamume yupo mwanzoni mwa ndoa yake ilikuwa vizuri mashallah, Mpaka huyo binti akasema kumbe walikuwa wananidanganya eti ndoa ina machungu. Sio machungu, mimi naona utamu tu hapa. Lakini sasa hivi huu utamu ndio ushabaki historia, anakuwa anaishia tu stress, kwa sababu akifika hiyo sehemu haridhishwi kadri inavyotakiwa. Yote haya huwa yanasababishwa na viumbe hawa. Utamkuta mtu akiwa na shaitani anakuwa ni mtu mwenye hasira sana, hasira za haraka sana. Mtu anakuwa ni mtu wasiwasi mwingi, kupenda kujitenga. Unakuta mtu anafikiria kumdhuru mtu, kumpige mtu kitu umuumize. Ziko ishara nyingi sana, lakini kubwa zaidi katika hayo ni haya ambayo tulikuwa tukiyazungumza. Miongoni mwa hayo ni kupata sana maumivu ya kichwa, kuumwa sana kiuno na miguu kuwa kamoto na mengineyo mengi katika vifua. Unakuta kifua kinakuuma kiasi kwamba unahisi kuna kitu kimekupalia kifuani kwako. Yote haya huwa yanasababishwa na viumbe hawa katika mashaitani. Ndugu zangu katika imani, mada hii ni pana sana, lakini nimefanya kuistopisha stopisha sana ili tuingie katika dua, maana najua muda si mrefu tutanadiwa kwenda kuswali suratul Maghrib. Kwa kuharakia zaidi inabidi tuingie katika dua yetu ya leo. Ila kabla ya kuingia katika dua ya leo, ndugu zangu katika imani, naomba walioko mbali tusogee karibu. Walioko mbali wote tusogee karibu. Kwa sasa tunataka kuingia katika dua ambayo ilikuwa ni muhimu sana kwetu sisi tuifanye katika siku ya leo. Kama mnavyojua ndugu zangu katika imani, nyote mmekuja na ndizi eh? Mmekuja na ndizi. Katika hili inshallah Mwenyezi Mungu nitaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie kheri ili yale yote yanayokusumbua ili yaendelee kutoka, na pamoja na yote haya Mwenyezi Mungu akufanyie taufiki na baraka zake, ili Mwenyezi Mungu akuwezeshe palipokuwa na dhiki pawe na faraja, na kila kilichokuwa kizito Mwenyezi Mungu akifanye kuwa chepesi. Tuseme amin. Tuseme tena amin. Kwa sasa tunakwenda kufanya dua maalum kwa ajili ya kurekebisha yale ambayo yanayotusumbua. Tumewaambia mje na ndizi. Ndizi ni katika chakula mnachokipenda sana. Inawezekana mwingine hapendi kula ndizi kwa moyo wake mwenyewe. Ndizi ni chakula halali ambacho hakina uharamu wowote, hakihitaji kuchinjwa wala kutengenezewa mazingira yote ile ili kiwe halali. Ni chakula halali katika matunda ambayo tumehalalishiwa sisi wanadamu wote tu yale matunda hayo. Lakini ukiachilia mbali kuwa ndizi ni matunda pendwa katika watu, baadhi ya watu, ndizi ina asili ya matibabu. Ndizi ina asili ya matibabu, lakini ndizi ile haiwezi ikakutibu wewe, lazima iandamane na kisomo maalum. Ndio maana naweza nikakwambia menye hiyo ndizi yako ule hapo, sijaisomea, huwezi kufeel chochote, utahisi tu kama upo nyumbani kwako unakula pilau. Lakini nikishaisomea hiyo ndizi ulioishika, mimi sijakwambia, sijakupa hela, umenunua kwa pesa zako mwenyewe. Nikiisomea hiyo ndizi, kama kuna jambo baya lolote kwenye mwili wako lazima utatapika, lazima utatapika. Inawezekana umeilishwa sihiri tumboni kwako, inawezekana umefanyiwa mauzauza mengi. Allah atakujalia kheri, yataondoka, kwa sababu tayari yatakuwa ameshafanyiwa dua maalum ili upate kuishi. Zanguni katika imani, kabla ya kuingia katika dua ya leo, tutaanza na mchango wetu kwa ajili ya kuendesha jambo hili. Nimeona watu mnazidi kupungua, inawezekana leo ikawa siku yetu ya mwisho kwenye mkutano huu. Wangapi wako radhi mkutano wetu leo ndio iwe siku ya mwisho? Mkono juu. Ambao wanasema leo iwe siku ya mwisho mkutano, mkono juu. Maana nimeona jana mlikuwa wengi, leo mmepungua, sijajua sababu. Je, Ambao wanataka mkutano huu uendelee, mkono juu. Ni wote kumbe. Kuna wanaume hawajainua huko. Haya, shusha mkono wako. Inshallah mkutano wetu kwa kuwa mmeutaka utaendelea, lakini jana tuliwaambia kuna shughuli zinazohitajika katika harakati za kufanya kazi hizi, na sisi ni watu tunaowafuata nyinyi. Hivyo katika hali hii tungependa kutoka kwenu nyinyi